Habari YouTube, karibu tena JORAMS Dating Hub. Sasa leo nimekuja na mada ambayo ni interesting. Ni interesting kwa sababu ni kitu ambacho kinatokea kila siku, yani ni kitu ambacho kimetesa wanaume wengi na kimetesa sawa sawa, yani ni mada ambayo ni nzuri na inakuwa ni vizuri kama utabakia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kwa sababu leo naenda kukufundisha au kuelekeza namna gani unaweza kuachana na mtu ambaye una uhakika kabisa hakupendi. Yani unajua kabisa hapa ni mimi tu ndo nampenda huyu, either ni rafiki yako wa kike ambaye unatamani kuwa naye kwenye mahusiano, au ni mtu ambaye tayari uko kwenye mahusiano lakini unajua kabisa yani hapa kwenye haya mahusiano ni mimi ndo naendesha, yani mimi nikikata efforts nikaacha kuinvest basi yanakufa. Kwa leo naenda kukufundisha sana namna gani ya kuchomoka kwenye huo mtego ambao wanaume wengi tumeingia. Yani unajikuta unafanya kila kitu kwa ajili ya mtu afu mtu yeye afanye ambavyo unatamani afanye. Kwa kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ka like, comment, ka subscribe, ukaniambia katikati ya hizi hatua ambazo nakufundisha za kwenda kuachana na huyo mtu, uko kwenye hatua namba ngapi, au unatamani kipi ufanye, au fuatilia, endelea kutiririka mpaka mwisho wa video hii. So, namba moja inaitwa ni denial, au labda bado kuna nafasi. Ndio kama ni wengi, mara nyingi nawakuta majamaa ambao wako kwenye ule friendship au unaitoga wako friend zone, au wako kwenye urafiki na mwanamke ambaye huyo jamaa anamtaka mwanamke lakini mwanamke hamtaki jamaa. Wengi tushakuwa hapa, hata mimi nishaikuwa hapa. Ni kwamba unakuwa una ile demu anakuambia labda let's say JORAM, mimi bana sitaki kuwa kwenye mahusiano sasa hivi, nimetoka kwenye mahusiano, nimeumizwa, nimechakarika, kwa siwezi sasa hivi kuingia kwenye mahusiano mapya mpaka ni labda nipone au niwe healed. Au sometimes anasema vitu kama unajua mimi naona kama sasa hivi mahusiano ni too much, yani sijaweka mambo yangu sawa. Ukweli ni kwamba mtu ambaye anatamani kuwa na wewe, mtu ambaye anataka kuwa na wewe, huwaga hapati sababu za zote zaidi ya kuwa na wewe. Umeona? Kwa ukikataa, ukideny, maana denial ni kama kukataa. Ukikataa na kukubaliana na ukweli, unakwepa, yani unaenda nje kabisa ya uhalisia, ni kwamba unashindwa kukua na unashindwa ku realize kwamba huyo mtu ambaye unaendelea kumnyenyekea, huyo mtu ambaye bado unaendelea kumsubiria, hakuna siku ambayo atakaa amue kwamba yes, sasa muda wa kutosha umefika, sasa acha niwe na huyu mwanamke, acha niwe na huyu mwanaume. Hapana, itakaa itokee hicho kipindi. Kwa hiyo ni wewe sasa mwenyewe kukaa chini na kurealize kwamba hii hapa ni nikubaliane na uhalisia na niache kukataa, kwa sababu hakuna sababu inayomzuia mtu kutokuwa na wewe. Kama mtu anakupenda anakupenda tu, hakuna mbadala. Okay, so sasa baada ya kukataa, baada ya kudeny, sasa hatua inayofuatia huwaga ni anger au hasira au kwa nini mimi? Umeona, umefanya kila kitu kama ni mtu alikuwa kwa karibu, umemsaidia kufanya mambo mengine, kama ni demu na rafiki yako, kuna vitu ulikuwa unafanya ukiexpect na yeye ata realize kwamba yes, huyu jamaa ananipenda, huyu jamaa ananitaka, sasa tuwe kwenye mahusiano, si ndio? Afu unashangaa yeye haja recognize hizo kama ni signal za yeye kuwa kwenye mahusiano na wewe. Hapana, yeye ameona ni vitu vingine tofauti kabisa. Sasa unashikwa na hasira. Sasa hapa ndipo wakati ambao wengi tunaanza kutuma zile message, unajua mi kuanzia sasa hivi sitaki tena mazoea na wewe, unajua unanikera na mi sitaki kukuona tena, wewe kwanza ni mbaya, wewe ni malaya, vitu kama hivyo. Hii inaitwaga ni anger. Ni stage ambayo ukishakataa ukweli ukaja ku realize kwamba kumbe ni mimi ndo nafanya kila kitu, basi unakasirika, unaona kama anakutreat unfair, lakini uhalisia ni kwamba hakutreat unfair, ni wewe mwenyewe ndo unajikuona umejiweka kwenye hiyo situation ambayo badala ya wewe kukaa chini na kurealize na kukubali kwamba huyu mtu hanipendi, huyu mtu hataki kuwa na mimi kwa sasa, hata kama sio kwa sasa, lakini hataki tu kuwa na mimi, mimi ndo ninayempenda, yeye anipende. Inakusaidia ku move on. Sasa ukishindwa kurealize hicho ukakasirika, tayari umesha lose point, kwa sababu either kama ni urafiki umeshakufa, kama ni mtu ambaye hata kama alikuwa na mpango wa kukubaliana na wewe anaahirisha, kwa sababu sasa hivi umeshaonyesha makucha yako, umeshaonyesha emotion. Na kama ni mwanaume ni mbaya zaidi, kwa sababu mwanaume haruhusiwi kabisa kuonyesha emotion kwamba umekasirika au imekuwaje. Takiwa kimya kimya ufuate mambo yako, na ndio mimi ninachoshauri. Ukiona huko umefika kwenye hiyo situation ambao umekasirika na umesha realize kwamba huyu mtu hanifai, ni vizuri ukajoin gym au ukaanza kukimbia, ukaanza kufanya mazoezi. Ni njia nzuri sana ya kuondoa ile hasira na kukubaliana na uhalisia kwamba yupo mtu duniani ambaye hanitaki, yupo mtu duniani ambaye atamani kuwa na mimi. Namba tatu au hatua ya tatu sasa hii tunaitaga ni bargaining.
Unaanza kubargain. Kwa kubargain kwa Kiswahili ni kama unaanza kununua sasa, umeanza kubargain, unaanza kumwambia, kumpa bei zako. Hii ndio stage ambao unafikiri labda nikipata pesa nitampata, au nikienda gym nitampata, au nikifanya vitu fulani nitampata, si ndio? Kwa unaanza kununua upande wake kwa kuanza kuonyesha value na kuonyesha vitu ambavyo unaweza kufanya, si ndio? Kutafuta hela sawa, unaweza ukatafuta hela na kwenda gym sawa, na kupungua au kufanya nini, kuongeza mvuto, kuanza kuvaa vizuri na yote hayo ni sawa, lakini kuna kitu ambacho unashindwa kurealize, yani kwamba deep down, deep down ndani kabisa ya mioyo ya mtu, ukianza uwezi ukanunua ule upendo wa kweli, uwezi kwa bei yoyote ile, si ndio? Haijalishi umepeleka zawadi kubwa kiasi gani, haijalishi unakuwa unamsaidia vitu gani na gani na gani, haijalishi kwamba wewe ndio umekuwa uko kwenye maisha yake kuliko baba yake, haijalishi umemlipia ada, haijalishi umefanya chochote, waga uwezi ukanunua upendo wa mtu. Upendo wa mtu unatoka moyoni, yani mtu akiamua kukupenda anaamua tu kabisa kukupenda, yani anaamua, yani sio kwamba hata anakuona kuna pana, anaamua huyu mtu mimi nimpende. Sasa ukishaona umeshafikia hii stage ya kwanza kuanza kubargain, ujue sasa umeanza kuingia kwenye kitu kibaya. Sasa hiyo tu inayofuata au stage inayofuata sasa ndo utarealize kwamba kweli nimezingua muda wote huu, sikupaswa kufanya hivi. Sasa this time around nifanye nini ili niweze kubadilisha hii situation? Kwa hakuna chochote ambacho unaweza kufanya ukanunua upendo wa mtu. Jua kwamba, tambua kwamba sio sahihi kuendelea kuwa na mtu ambaye hakutaki, na ukaamua ku move on na ukaamua kuachana na maisha yako, ukamwacha aendelee kuishi na wewe ukaamua kuishi maisha yako bila kuwa na mtu ambaye kwenye akili yako anakuumiza akili. Hatua ya nne inaitwa ni depression au msongo wa mawazo. Kwa nini mimi? Si ndio? Kwa nini mimi? Yaani kwamba unaona kwamba kuna kitu ambacho ulikuwa unaweza ukafanya huyo mtu akakupenda. Unaona kama kuna kitu ambacho ulikuwa kuna namna unaweza uka influence kwamba huyo mtu akakupenda. Kwa unafikiri kwamba huyo ndo mtu pekee ambaye anaweza akakupenda, au ndo mtu pekee ambaye unaweza ukampata ambaye anaweza akakufanya ukawa happy. Kwa ukimkosa huyo basi maisha yako hayaendelei, unakuwa uko kwenye hii stage ambayo ni mbaya sana ya depression. Sio, unafikiri kwamba ni wao tu ndo wapo hapa duniani, kwamba wao wasipokupenda basi kuna mwanasaikolojia mmoja anaitwa Rumi alishawahi kusema kwamba mlango mmoja wa upendo unapofunga mwingine unakuwaga unafunguka, lakini sasa sisi tunakuwaga tumestuck kwenye ule mlango ambao umefunga, tukisahau kwamba mpaka tunapotezea au tunasahau kwamba kuna milango mingine mingi ambayo ya watu ambao wako tayari kutupenda sisi, lakini hatujaifungua. Kwa ukishakaa huko kwenye msongo wa mawazo, unaona kama hawa ndo watu pekee ambao namstahili, bila huyu mimi siwezi kuendelea kuishi, kwa sababu kuna watu wanaenda extreme mpaka mtu anajinyonga. Ndio sasa ujue kabisa kwamba hii stage ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, na ndio stage ambao watu wengi tunashindwa kuna nili. Umekaa huko depressed, uko na msongo wa mawazo, anatuma message damn, umeanza naye kumtu, umerudi tena stage namba moja, unaanza kudeny, unaanza kukataa, unaanza kubargain, labda ni na mimi nimjibu haraka haraka, labda leo nimpigie, labda hapana, you can't. Ukishafika kwenye hii stage ya depression ni nzuri ukaongea na watu, ukampigia mentor wako, mtu anayekufundisha, ukaongea naye, ukamwambia nifanye nini. Hii ndio stage ambayo unaenda sasa ku interact na watu, usikae kivyako vyako, kwa sababu ukiwa kivyako vyako ule upweke ule unao unakaribisha mawazo mengine hivyo ambao basi mimi niendelee kuishi ya nini? Kumbe ni basi yupo mtu ambaye anaweza kukupenda na ukarealize kwamba so huyu tu, hakuna so huyu tu, wapo wengi ambao wana uwezo wa kuja kunipenda. Sasa niache ujinga na niamue kufuata huyu mtu ambaye, kumtafuta tena mtu mwingine ambaye yuko tayari kuwa na mimi, niachane na huyu ambaye hayuko tayari. Namba tano, hatua ya mwisho hapa ni wanapofika ni wale mashujaa warriors, wale watu wanaume. Sasa yani kama umeshafikia stage ya mwisho ni kwamba wewe tayari umesha heal, wewe tayari umesha move, wewe tayari ushaachana na huyo mtu, wewe tayari ushaamua kufuata mambo yako. Hii stage inaitwa acceptance au kukubali. Sasa hapa ndo ambapo umekubaliana uhalisia kwamba huyu mtu kweli hanitaki. Yaani umekubali kusema yes, huyu mtu kweli hanitaki, na mimi umeshajua kabisa kutoka moyoni kwamba huyu kweli hanitaki. Sasa ukaamua uchane naye, wachane na matakataka yote, ustick, focus na watu wengine ambao wanakutaka, focus na mambo yako, uendelee kuimprove, uendelee kufanya mambo ambayo yanakufanya wewe mwenye furaha zaidi, kuachana na kuanza kusahau huyu mtu. Watu wengi sana wafiki hii stage, lakini kama unatamani kufika hii stage, ni muhimu zaidi uzingatie stage hizo zingine na kuelewa kwamba So huwezi ukabagain, huwezi ukakataa, huwezi ukatumia hasira, huwezi ukafanya vyote haya ili tu kumpata mtu. Ni ume accept kwamba kuna mwanadamu duniani ana exist, anaishi, anakula, anafanya nini, kwamba yeye anitaki, na sio kwamba ni yeye tu ndo ana exist duniani, hapana, wapo wengi. Basi tu nilifikiri kwamba ni huyu tu ndo ana exist, nika ignore au nikapuuzia wengine wengi ambao wana exist. Kwa hii stage ni muhimu, hii ndo stage umemrelease sasa, umeachana na huyo mtu, umeamua kukaa chini na kufocus na mambo mengine ambayo ni ya msingi. Na kama umefika kwenye hii stage, wewe ni warrior. Baada ya kusema hayo, nipende kusema asante kwa kufika mpaka mwisho kwenye hii video. Una care, unajali. Kwa hiyo ni vizuri uka like, comment, uka subscribe, na asante sana kwa kuendelea kuangalia JORAMS Dating Hub. Content kama hizi zinakuwa posted kila siku almost. Kwa hiyo ni juu yako sasa wewe kuendelea ku view na kuendelea ku recommend na kusuggest kwa wanao wengine wengi. Baada ya kusema hayo, peace.